Sana Prezo.
Amen.
Leo nimetumwa hapa. Vijana wanasema ni aje Rufftone. Huku nje tuko na noma. Wanasema wanaogopa kuchukua kura kwa sababu ya vitu tatu muhimu. Wanasema kwanza unemployment. Kitu kingine ya pili wanasema corruption. Kitu kingine ya tatu wanasema tribalism. So wanasema hiyo ni noma. Sasa mimi nikasema mimi nikutana na His Excellency nitamuuliza point blank. Ndio vijana waseme bana tunafanya puppet show.
Blank, yeah.
So unaweza ukawashow nini?
Mimi nasema hivi, na nimesema hapo awali. Nasema hivi, jamani, jumuikieni kwa uchaguzi. Tuwe pamoja. Kwa sababu kupambana na mambo haya yote ambayo anasema yategemea kiasi ya viongozi ambao wewe mwenyewe unachagua. Kwa sababu hata mimi nikiwa rais peke yangu, ya? Nisipokuwa na timu ambaye pia inachukulia muhimu mambo yale ambaye yana concern vijana, itakuwa ngumu hata kwangu. Na sana sana huo msemo wa kusema ya kwamba mimi sita participate kwa sababu sijui kuna mambo haya yote unemployment, kuna hii, kuna hii. Jameni, tuwe pamoja basi. Tuingie, tupige kura, tuchague viongozi ambao mko na haki ya kwamba kutoka MCA mpaka mjumbe na governor na senator, ambao nyinyi mwajua ya kwamba hawa tumechagua wako ya, na masilahi ya vijana kwa roho na hawatalala mpaka wahakikishe ya kwamba tabu hizo zimetatuliwa.
Hao ni wetu. Hao ni wetu. Vijana.
Lakini ukikosa kuparticipate, basi watachaguliwa wale pia ambao hawana haja hizo, na basi sasa wataendelea kusema anyway, hawa vijana hawanichagui, why should I be bothered na mambo yao?
Okay. Yaani nimelike vile umesema kwanza hapo hivyo unataka iko team players yako alone ya mavijana. Lakini sasa ngori moja yenye mavijana wanalia sana, wanasema wana feel au ni kama bricks wanatumika ku make the political palaces. Ile design unapata politician before aingie in power. The last year to election anakuja na promise vitu mob. Mavijana wanatumika kama bridge. Alafu politician akishafika the other side of the terrain anachoma hii bridge na anabaki sonko, vijana wanabaki wakiomba. Sasa mi nataka, kwa sababu najua kuna mavijana wakisikia wewe mwenyewe unawashua, unawaambia wewe uko different, watavote. Unaweza ambia nini hao wenye wana feel betrayed, wamefinywa, wana feel hakuna level playing ground?
Mimi nawaambia hivi, chagueni.
Naweza nikauliza hivi, mimi nimechukua kura na sasa niko hapa hivi na Prezo, mbona nikuchague wewe na nisichague wale ma opponents wengine? Nipatie reasons kwa nini?
Kwa safari hii mimi nasema chukua kura, uchague kiongozi ambaye wamtaka wewe. Ya? Nafasi itakuja baadaye Rufftone, wakati kampeni zitaanza, ndio nikae na wewe ukiwa sasa na kura yako kwa mfuko, nikwambie ni kwa sababu gani nataka unipatie kura yako niendelee miaka ingine 5.
Kwa mfuko. Hii na hii na hii. Asante.
Lakini kwa sasa kwanza chukua kura.
Nitachukua kura. Nasema asante sana for your time. Nime appreciate sana.
Karibu baba.
Respect. Ndio hiyo sasa.
God bless you brother.
Bless you sana.
Yeah?
Sawa basi.
Tuendelee.
Asante, asante.